Anaitumbukiza ndani kule, Mukoko Tonombe. Mapema nilisema mwalimu leo ana likizo,
Nam, hii ndiyo Yanga, Yanga mpya iliyo na kocha mpya, na kukaribisha katika kipindi chako murua cha Yanga TV, kipindi kinachokupa matukio mbalimbali ya timu yako pendwa ya Yanga, timu ya Wananchi. Kubwa juma hili ni mchezo wa kwanza wa timu ya Wananchi chini ya kocha mpya mtaalam Cedric Kaze, raia wa Burundi. Huyu ameanza kazi akichukua mikoba ya Zlatko Krmpotić aliondoka hivi karibuni. Kaze amepokea timu kutoka kwa Zlatko ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja katika mechi 5 za awali, ikiwa na pointi 13, ikishinda mechi 8 na kutoka sare mchezo mmoja tu katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Baada ya kufanya mazoezi ya siku 8, Yanga ikiwa chini ya kocha Kaze, Alhamisi jumaa hili ikajitupa kwenye uwanja Uhuru Dar es Salaam kuvaana na Polisi Tanzania katika mchezo wa ligi kuu. Katika mchezo huo Yanga ikapata ushindi wa goli 1-0, ambapo bao la timu ya Wananchi limefungwa na Ticha Mukoko Tonombe dakika ya 70 na kuhamsha shangwe. Hadi mapumziko timu hizo zilikuwa hazijafungana, lakini kipindi cha pili Yanga ilicharuka na kufanikiwa kupata bao kupitia kwa Mukoko Tonombe.
Anaitumbukiza ndani kule, Mukoko Tonombe. Mapema nilisema mwalimu leo ana likizo, lakini imeonekana kwa dakika hizi 69 washambuliaji hawajafanya kitu. Akaamua kuchukua chaki na kuingia kazini, na darsa limeanza upya kwamba ukipata pasi ndani ya boksi unachotakiwa kufanya ni kama hivi, na hivi ndivyo wanavyowanyanyua wananchi kwenye uwanja Uhuru. Mukoko Tonombe, mwalimu ticha Kaze anamwambia asante kwa kunisaidia, na Faridi Musa alichekecha tu ile, akamwona Mukoko yuko peke yake akampa. Alichokifanya habari imekuwa nyingine.
Nasor Maulid, mpira uliopigwa na Mukoko Tonombe umembabatiza na kupoteza timing golikipa wake Manyika Junior na kwenda moja kwa moja kimbiani. Polisi wameruhusu muda mwingi sana Yanga wakae kwenye eneo lao. Yanga wameingiza watu wengi sana kwenye box action kama ambayo imetokea, na Yanga wako mbele kwa goli moja ambalo limetokana na uchu wa Mukoko Tonombe kutamani kupiga akiwa kwenye eneo la mwisho.
Mwalimu karudi kazini, nachojua.
Matokeo hayo yameweka Yanga katika nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 6 ambapo imepata ushindi mara 5 na imetoka sare mara moja tu. Katika nafasi iliyopo Yanga ina alama 16 ikiwa imefunga mabao 8 na kuruhusu wavu wake kufikiwa mara moja tu. Na sasa kituo kinachofuata kwa Yanga ni Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Safari hii mchezo ukiwa dhidi ya KMC, timu inayomilikiwa na manispaa ya Kinondoni.
Kuna vitu vizuri vyenye vimepitika na kuna vitu vyenye sio vizuri vimepitika. Vile vitu vizuri nilikuwa nataka vikue consistent, lakini kuna saa moja maamuzi alikuwa sio ya kuridhika sana sana tukifika kwenye final third, pasi za mwisho, movement za haziko nzuri sana. Na kitu kingine, wakati tunapoteza mpira hatukukua sana wepesi wa kufunga mchezo mbio mbio wala ku recover mpira mbio mbio. Tatu ni kitu muhimu sana sana sana. Ni mechi ya kwanza, tumefanya mazoezi siku 5, hicho ni kitu cha kwanza na tena ni kitu muhimu sana kwa pointi 3. Kwenye kuelekea ubingwa pangaliki mbali sana. Sisi tunakamata mchezo mmoja mmoja hivi, tunaenda kujiandaa kwa mchezo wa KMC, tuangalie kama naipo tunaweza tukapanda hizo pointi 3. Mimi ujumbe wangu waje kutusapoti kila siku. Sisi chenye tunafanya kwa mazoezi kila siku ni kwa kusema tuwapatie furaha.
Baada ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, Yanga imeelekea Mwanza tayari kwa mchezo dhidi ya KMC mwishoni mwa juma hili, mchezo unaotarajiwa kuwa mkali na wa aina yake. Kwa kawaida KMC hutumia uwanja wake wa Uhuru kama uwanja wa nyumbani, lakini safari hii wameamua kutumia uwanja wa CCM Kirumba kwa matakwa yao. Ila kubwa zaidi ni mvuto wa Yanga, kwani mashabiki wa kanda ya Ziwa hasa Mwanza itakuwa ni mara yao ya kwanza msimu huu. Kwa ufupi tuwaambie KMC kwamba CCM Kirumba Mwanza ni nyumbani kwa Yanga. Katika maandalizi yake ya kuelekea mchezo dhidi ya KMC, Kaze amesisitiza kukiandaa kikosi chake kupata ushindi katika mchezo huo.
Michezo ya away itakuwa michezo migumu, itakuwa michezo migumu. Timu ziko vizuri, kuna saa moja moja nakutana viwanja viko rafiki, lakini hiyo yote ni challenge zenye tunapaswa kuadapt, afu juu Yanga kama timu kubwa tunapaswa kucheza mechi yote, tunatafuta pointi 3. Timu zenyewe ziko vizuri, KMC ilianza vizuri ligi, nyuma ikaenda haikuenda vizuri kama gisi imeanza, lakini inabaki ni timu nzuri. Mwaka jana imefanya ilikuwa haiko vizuri, lakini imecheza mashindano ya Afrika. Timu ya Gwambina kuliko kuanza vibaya hivi inakuja vizuri, unaona kama muunganiko unaanza kuonekana sasa. Ni hata Biashara ni timu nzuri, zote tunazipania kwa umakini, tunazipania kwa umakini mkubwa juu tumeona kama ligi kabisa ni ngumu, timu zote zimejiandaa. Sasa na sisi tunapaswa kufanya kitu chote kinawezekana kwa kusema tuandae mechi zetu vizuri sana.
Na sasa tuwageukie mashabiki wa Yanga ambao wanaotazama mchezo dhidi ya KMC. Pia mechi mbili zijazo, Yanga ikicheza dhidi ya Biashara ya Mara, pia Gwambina ya Mwanza. Tuanze na mashabiki hawa wa Yanga waliopo Iringa ambao waliangusha shangwe la hali ya juu pindi timu ya Wananchi ilipoifunga Lipuli FC na kuishusha daraja msimu uliopita.
Tunapozungumzia timu yetu ya Yanga sasa hivi tunaona kabisa kuna kitu kimezaliwa kinakwenda kuitwa soka ndani ya timu yetu ya Wananchi. Kuna mabadiliko. Kaze ameingia kwenye timu yetu ndani ya mechi moja tu tuna mabadiliko tumeona. Hatujaona zile butubutu ambazo tuliziona nyuma kwa hao wazee waliopita, makocha ambao hatuwaelewi kidogo. Tumeona tumlete mkocha mzawa, tukimaanisha mzawa kiasi gani? Kwamba ni mtu anatoka Afrika Mashariki. Hapa tunapata kitu gani? Kwamba ni mtu ambaye anaelewa mfumo wa soka letu likoje. Ukiangalia kikosi jana kilivyoanza, Niyonzima sio mtu wa kukaa nje ya kucheza dakika 10. Niyonzima ameupiga mwingi. Ukimwangalia Farid Mussa, mtoto yule ameenda ameupiga mpaka Ulaya na amerejea, unamweka benchi. Kocha ameona kuna kitu ndani ya huyu mtoto, kaupiga mwingi jana. Unaona kabisa Feitoto watu hawamuelewi, lakini jana kuna kitu kimeonekana. Tunapiga mpira wa pasi, sio mpira wa butubutu bora nini. Tunatoka kwenye mabeki, unapandisha kwa viungo, unapandisha kwa washambuliaji, then tunapiga magoli. Timu tunaona ina mabadiliko mazuri. Tumeanza jana ligi. Japo kwa mechi za nyuma hatujazungumzia sana, jana tumeanza ligi. Tumeanza na Polisi, anayefuata KMC, baada ya KMC Biashara. Huyu mnyama amechelewa sana, lakini tungempiga 8, lakini kwa hali tutampiga kamoja tu, maana ndo dozi yake. Hatumpigi nyingi. Maana anasema kikosi kipana, kile genge la wauni. Timu yetu tunavyoiona kwa sasa hivi na Kaze, tunakwenda kwenye mabadiliko makubwa ambayo hatukuwahi kuiona. Tunarudi kwenye Yanga ile ya mwaka 2016 2015 ilikuwa inapiga mpira mwingi, mpira pasi, mpira kachumbari, unatoa kushoto unaweka kulia. Ndio hali tuliyoiona jana. Watani wajiandae, maana wenzetu wale wanasema kikosi kipana, lakini tumeona jana kule Sumbawanga, nadhani pia ni kikosi cha wauni. Na ukiangalia kale kagenge fulani, wewe ukasema kikosi kipana alafu unashindwa kuliplace mchezaji kwenda kwa mchezaji mwingine. Kikosi kipana kinajulikana kiko wapi? Kikosi kipana kiko kwa wananchi. Maana sisi ndio Watanzania, sisi ndio wananchi. Wale wenzetu hatuwajui ni watu wametoka wapi, hatuelewi, lakini sisi kwa timu yetu tunavyoizungumzia, timu yetu kiangalia sasa hivi, waje hata kesho. Hivi Kaze ndani kakaa na timu wiki moja, mabadiliko yale. Akikaa miezi mitatu, nini kitatokea? Ni mabadiliko makubwa ambayo tutakwenda kuiona katika timu yetu. Nadhani huu mwaka huu mshindani wetu ni Azam. Maana Azam yeye mpaka sasa hivi hajafungwa ila ameruhusu magoli. Sisi hatujafungwa, tumeruhusu goli moja. Wenzetu wenye kikosi kipana mpaka sasa hivi ndani ya mechi 6 walizocheza wameshadunguliwa goli 3. Sasa hapo tayari sasa sisi tutapiga ngapi?
Yanga kampa kampa tena imesharudi. Kampa kampa tena imesharudi. Kwa hiyo Yanga saizi hii, Yanga saizi hii Yanga ya kazi. Hii ndio Yanga ndio tunataka sisi.
Anatoa anampa mwingine, anatoa anampa huyu, anatoa anampa huyu. Kwa hiyo hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka sisi. Yanga ya saa hizi, hii Yanga sio kuchezea, huu ni moto. Moto ndio tumeshauwasha. Moto tumeuwasha. Kwa hiyo sasa kila atakayeng'aa zidi ya goli 2-3, 2-3 tunaua. Sasa na huko Mwanza wajiandae. Mwanza wajiandae na wale KMC kwa msemo kwamba tuwafuate kule Mwanza. Tunawafuata Mwanza, tunawagonga kule magoli matatu matatu kila mmoja, tunarudi na pointi zetu 9. Kurudi zetu Dar es Salaam. Mechi inayokuja wale kwa yani mechi inayokuja tumkaribishi Mungu. Yaani Mungu tumwache, tumweka tu pembeni, hiyo mechi inayofuata hiyo ni goli 3. Mtu anakula goli 3 anaondoka. Huyu amekula moja, huyu anakula goli 3. Watani wa jadi wajipange sababu wale ni gega wawili. Sasa hamna timu mule. Muunganiko hamna. Wachezaji wale wameshakimbiana wale. Wanajua kinachotaka kuendelea mbele ya safari. Na ndio maana hii mechi wamekimbiza kimbiza. Sisi wale ibidi wale nyingi kuanzia 3, 4 kuendelea mbele.
Jambo ambalo nataka niwafikishie Wanairinga, hili jambo limetoka makao makuu moja kwa moja. Kazi ndio imeanza, na kama kazi imeanza, ina maana kuna mazuri mengi yanakuja. Kocha kaifundisha timu kwa muda mfupi sana, hatuwezi tukamuongelea sana kocha kwa sababu kocha hana muda mrefu, ana muda mdogo sana, ila kiukweli kwa mfumo ambao Yanga wanaenda nao saizi, wanaenda na mfumo mzuri. Tulikuwa tuna mapungufu kuanzia katikati kuja mbele, mabeki walikuwa wako vizuri, lakini kwa sasa toka amekuja Kaze timu imeimarika kuanzia fullback, katikati, viungo, Mukoko Tonombe na Faisali naona tayari pale wamekaa closed, wanacheza mpira ambao unaeleweka. Anajua kabisa kwamba Faisali akiwa wapi Mukoko atakuwa wapi, Mukoko akiwa pale Faisali atakuwa huko. Na kwa mechi hii iliyopita jana, man of the match mimi nampa Faridi Musa. Faridi Musa kaonyesha uwezo mkubwa sana, na inaonekana kabisa atakuwa na mambo makubwa zaidi pale atakapoendelea kupewa nafasi zaidi ya kucheza. Na Feitoto naye tayari ubora wake unaongezeka. Tunafuata yale yale maneno ya Amunike ambaye alisema kwamba Feitoto anaweza kucheza Barcelona. Basi kaja kocha mfano wa Barcelona ambaye anaijua hata timu B ya Barcelona, kakaa pale Spain, anaelewa mpira wa Spain ulivyo, na ule mpira wa Spain kauleta Jangwani. Wa Tanzania tuipende Yanga kindakindaki, na kama Yanga kindakindaki basi tuwe tuna mapenzi ya kocha, tumpe sapota kubwa mno kocha Zaki, kiasi kwamba yeye mwenyewe afarijike kwamba kweli hapa siko ugenini, na awe huru katika maamuzi. Kimsingi tu kwamba benchi la ufundi inatakiwa wakae vizuri, waangalie mastreka hawatafuti magoli, muda wa kufunga magoli mastreka haupo. Sasa ili tupate combination nzuri, mastreka waweze kufunga, lazima tumwamini kocha na benchi la ufundi tuliangalie kwa umakini kwamba kocha, mimi namuagiza kuanzia leo, mimi ni afisa usalama wa klabu ya Yanga mkoa wa Iringa, lakini niko karibu sana na timu, kila inakoenda timu mara nyingi huwa nakuwepo na mimi, nasafiri na timu, naangalia, najua madhaifu ya timu yako wapi. Benchi la ufundi sio benchi mbaya, isipokuwa kuna vitu inatakiwa wewe makini, waumize kichwa pamoja na kocha washirikiane, wahakikishe tatizo la mastreka linaondoka. Tunawapa mechi 5 kuhakikisha mastreka tatizo linaondoka, mastreka wafunge magoli, sio tumtegemee Mukoko kila siku. Itafika mahala watu watagundua mbinu anayotumia Mukoko, tutatumia mbinu gani ili tupate magoli. Sasa ili tuweze kupata magoli lazima tuwe na mastreka, na ndio maana striker duniani mastreka ni wachache sana. Yanga tumebahatika kupata mastreka wazuri kuliko timu zote Tanzania hii au Afrika hii nikisema, kwa sababu ukiangalia pale mastreka wetu sisi wana uwezo, mtu anapiga kulia anapiga kushoto. Sasa hao mastreka ni wachache sana Afrika hii au Tanzania hii. Kwa hiyo mimi nizungumze tu kwamba hatuwezi kuongelea sana, na mechi inayokuja nadhani kutakuwa kuna mabadiliko zaidi. Wana Yanga mkoa wa Iringa wategemee makubwa zaidi. Mimi niwape tu salamu zao, wape salamu zao KMC, wape salamu zao. Kitakachoenda kuwakuta hawataweza kuamini, kwa sababu wao wanaingia uwanjani wamepaniki, sisi tumerelax. Saizi tunacheza mpira mtu na mtu, man to man, tunahakikisha tunapata magoli. Na kwa mapungufu yaliyoonekana mechi hii ambayo imepita, Kaze ni kocha mkubwa sana, ni kocha mkubwa, ashaingia kwenye rekodi ya Afrika Mashariki na Kati, na uhakika mechi ijayo tutaenda kuonyesha kitu cha tofauti sana, kiasi kwamba hata viongozi na wadhamini wa klabu ya Yanga GSM Wanafahamu hilo na wamemwamini Kaze, na mimi nawapa pongezi sana kwa kumwamini Kaze. Waendelee kumwamini Kaze, Kaze ni kocha mzuri.
Kutoka Iringa sasa twende mkoani Lindi ambako mashabiki wa Yanga na huko wanazungumzia michezo inayofuata ya timu ya Wananchi, wakianza na mechi dhidi ya KMC.
Yaani ukizungumzia neno Yanga unazungumzia ni moto wa ajabu. Mechi ya jana tumeweza kushinda kwa kishindo. Mechi ijayo inayokuja na KMC tutazidi kushinda kwa kishindo zaidi. Na pia niwaambie tu mashabiki wenzangu wa Yanga jinsi gani kocha wetu wa sasa hivi alivyokuja kwa kasi ya juu, na umeona matokeo ya sasa hivi yanavyokuja. Ushindi wa mwaka huu, wana Yanga wenzangu, tutegemee ushindi wa moto. Tunapozungumzia moto tunazungumzia Yanga. Yanga ni ya moto. Watani wangu tu wa jadi Simba ni mwangalie namna gani sisi Yanga tunavyokuja kwa kasi ya ajabu. Manake yenyewe mlishasema kuwa kocha sijui kocha wetu ni, lakini sasa hivi tumekuja na chombo kipya, chombo ambacho kina uwezo mkubwa wa kuwashawishi vizuri wachezaji wetu, wanakaa vizuri na wana uwezo mkubwa wa kukamata mpira mpaka tukaweza tuna uwezo mkubwa wa kushinda. Kwa nini tusichukue kombe? Kwa nini? Kwa mfano, mwaka huu lazima tuchukue kitu ambacho dhahabu sisi kwa wanayanga. Mimi 100% nategemea mafanikio makubwa na ushindi mkubwa kwa Yanga.
Mimi kwa jina naitwa Goodluck Mshairi, ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Unajua jana tumeonyesha kazi na Mukoko amejua kutufurahisha, tumefurahi na tumewagaragaza vizuri sana polisi. Sasa mimi niseme tu kitu kimoja, unajua tusipende sana kuzungumza sana, vitendo vinaongea. Tumeona kocha wetu anafanya vizuri, nafikiri ni mwanzo wake mzuri sana, na sisi hatuwezi kufanana na Simba kwamba tukifunga na wenyewe wafunge. Tumeona matokeo ya jana, si ndio? Sasa mechi ya KMC tusiongee sana, tusubiri dakika 90 zikamilike, pointi 3 tunachukua, hakuna kelele. Tunasemaje? Wape salamu kidijitali. Tumemaliza. Tunasema biriani huwa zinaliwa kila Ijumaa, lakini sisi tunazifanya biriani zinaliwa kila siku. Mpira mzuri, mpira wa kutulia, na of course hicho ndo kilio ambacho sisi wana Yanga tulikuwa tunakitamani. Tunatamani mpira, tucheze mpira mzuri, mpira utakaotuburudisha sisi mashabiki, lakini pia mpira wa magoli, kwa sababu sisi tunachotaka ushindi, pointi 3, na Mungu akijalia kwa mpira huu msimu huu, Mwali anakuja Jangwani pale. Mwali lazima aje Jangwani. Mwaka huu wale wenzetu wale wekundu wale, wanabaki wanalia tu.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa twende tukamtazame shabiki wetu wa wiki hii. Huyu ni Yanga Kigelegele na ni maarufu sana kwa ushangiliaji wake wa kupiga kigelegele uwanjani pindi Yanga inapocheza. Jina lake halisi ni Anwar Mwita Wambura. Umaarufu wake uliibuka alipotoa kauli ya potelea pwete, Yanga tumeipenda wenyewe, wacha ituue. Anwari alitoa kauli hiyo Oktoba 27 mwaka jana kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, baada ya Yanga kufungwa magoli 2-1 mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids ya Misri. Kauli ya Anwari ilisawazisha mambo baada ya mchezo huo na kuonekana kupoteza mchezo ni sehemu ya mechi za soka na si vinginevyo. Sasa leo tumemtembelea nyumbani kwake huko mkoani Pwani. Anwari ama Yanga Kigelegele anaishi na familia yake akiwa na mapenzi makubwa na timu ya Wananchi.
Msimu huu kwa kuwa klabu imenona, wanasema kuna msemo unasema nyumbani kumenoga. Nimebadilisha sasa, sio wacha ituue, ila kwa msimu nakwambia mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Naam. Nikija kwenye swala la kwamba nawezaje kumudu gharama za kwenda kuisapoti timu yangu iwe inacheza ndani hapa labda ndani ya Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam. Mimi kinachonipa company sana sana, kwa sababu mimi sio mwajiriwa, ni kazi za kawaida tu, mihangaiko ya hapa na pale. Kwa mfano huwa nakusanyaga maboksi na kwenda nikishajaza mzigo wa kutosha, labda kama ni tani moja au zaidi, kilo labda 800 mia ngapi, Nachukua gari napakia napeleka. Kuna kiwanda fulani kiko maeneo ya Mlandizi kule wanakiita Disinyara, so huwa napeleka kule na nalipwa pesa. Hicho hicho kidogo ninachokipata ndo nakuwa najaribu kukigawanya kwamba sasa hii hapa bana, kwa wiki hii timu yangu inacheza labda nje ya Dar es Salaam, mke wangu bwana, hii hapa utafanya matumizi. Au kuna wakati mwingine kutokana na staili hii niliyokuja nayo hii ya kupiga kigelegele, kuwaburudisha wanayanga, kuwahamasisha, kuwaelimisha, so wanakuwa yani nimejikuta badala ya ushabiki, yani nimetengeneza kama vile undugu na watu. Sasa nakuta labda mtu anaweza kuuliza bwana Kigelegele, mechi inayofuata bwana tunacheza labda na ambao vipi, utakuwepo uwanjani? Ah, bwana bado sijaelewa hapa, sijui kama nitaenda au la. Basi unakuta watu wenyewe, basi mtu anakuambia bwana, mimi nakuunga mkono bwana, hapo kwenye angalia hapo salio hapo, nitajie namba yako, angalia salio hapo, nitakuongea kidogo hata nauli, sawa sawa. Basi ndio unakuwa unaenda hivyo hivyo hivyo, kampani za watu pamoja na mimi mwenyewe ninapokuwa ninajibana najinyima kwa mahaba ya klabu yangu.
Mwenye familia hakosi mke, na sasa tumsikie mke wa Anuari akizungumzia maisha ya ushabiki wa soka juu ya mume wake.
Nashukuru Mungu tunaishi vizuri, kwa sababu ukija kuangalia vizuri tafsiri ya mpira ni furaha, ni sehemu ya furaha. Kwa hiyo inakuwa inatuzidishia kwanza ile upendo wetu, kwa sababu tunakuwa tunataniana nje ya kuwa serious, tunataniana. Kwa hiyo tunaishi kawaida tu yeah. Kama ikitokea amefungwa yeye, na namwambia bwana, hapo leo mmevurunda. Nachoshukuru Mungu, mume wangu ni mwelewa, mimi pia ni mwelewa. Kwa hiyo tuna mipaka kwenye maongezi. Ikitokea tunaongelea masuala ya mpira tunataniana na kuna mipaka yake pia. Yaani katika mazoezi ambayo huyu bwana amefeli hapa duniani hilo ni zoezi kubwa sana ambalo amefeli. Sababu yaani kwanza mimi nikishaiona ile jezi ya Yanga basi tu, kwa sababu ni mume wangu kwa hiyo nakuwa sina option, kwa sababu ni husband. Najua kuna wengine wananiambia bwana wewe ukipenda boga basi penda na ua lake. No, mimi nimempenda mume wangu. Nimependa boga lakini ua apelekee nyuki wakale. Yeah, kwa hiyo mimi nimempenda yeye kama yeye. Na to be honest, yani honestly ni kwamba sipendi Yanga. Yani mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Nam, hii ndiyo Yanga. Kaze kashaanza kazi na mambo yameanza kuwa mazuri zaidi. Tusubiri kuona mavitu zaidi ya Kaze kwa KMC. Yanga ni timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.